Songa nyuma.
Yes.
Who will then also invite CS for Environment, Soipan Tuya, Honorable Soipan Tuya. Karibu sana.
Kuna msemo unaosema wakati bora wa kupanda miti ungekuwa miaka 20 iliyopita, lakini nafasi ingine bora ni sasa hivi. Tuungane mikono kwa huu mradi ili tuweze kulinda mazingira yetu kwa faida yetu sasa na vizazi vijavyo. Nitaungana na washikadau wengine kama vile nilisema, najua kwamba siwezi kufanya peke yangu, lakini leo ningependa kutangaza kwamba nimejitolea kuhifadhi hectares 200 ya Kakamega Forest. Tunajua kwamba kuna ekari karibu 19,000 ambayo haijahifadhiwa ama 490 hectares, lakini najua kwamba Waswahili wanasema kidogo kidogo hujaza kibaba. Kwa hivyo mimi nimejitolea kwamba nitahifadhi hectares 200 ama ekari karibu 500 ili tuweze kupanda miti na kuhakikisha kwamba hii forest yetu ya Kakamega ambaye ni forest muhimu sana, the tropical forest that we have, kuleta ile mambo inaitwa capacity building ama training, maana tumeambiwa hapa kwamba mama ni yule mtu ambaye anatunza. Kwa hivyo tunajua kwamba kina mama tukiwafundisha mambo ya kutunza msitu kama vile tunatunza watoto wetu na tunatunza mambo mengine katika manyumba yetu, tutaweza kufanya hivyo. Ametusihi na ametuambia kwamba tukuwe na nafasi mzuri ya kuweza kupanda miti, maana tunaona kwamba mazingira imebadilika. Tumeona ukame ambao umeweza kutupata katika siku ambazo zimepita. Tunashukuru Mungu sasa, maana tumepata mvua, lakini tumekuwa na janga kubwa sana ya ukame katika nchi yetu ya Kenya, na tumesema kwamba hii ukame hatujawahi kuiona kwa miaka 40. Na mimi nilifikiria niweze kufuata huo mwito wa rais wetu wa kukuja kupanda miti hapa Kakamega Forest.